Hujambo, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Mambo vipi? Naamini hujambo kabisa na unaendelea vema na shughuli zako za kulijenga taifa. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru ambayo inakuletea mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hakika ni sehemu yako sahihi kabisa. Karibu, na leo bwana, nimekusogezea habari ambayo ni ya kusikitisha kidogo na katika fikra za kibinadamu lazima iumize sana. Nadhani wengi tumewahi kusikia habari za mauzauza na miujiza mkoani Tanga. Ni wengi sana tunafahamu kwamba miongoni mwa mikoa ambayo imezungumziwa sana kwa hali mbaya ama tuseme kwa matukio ya kishirikina, lakini pia imani za kijadi, basi miongoni mwa mikoa ambayo kwa Tanzania bara inajulikana ni Tanga. Wanasema waja leo waondoka leo. Miongoni mwa maeneo ambayo yamesemwa sana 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 kwa imani hizo ni Tanga, na ndio maana watu wengi wanakuwa makini sana na watu aidha wanaotokea Tanga au mtu akikwambia nimeaga Tanga, tafsiri inakuwa ni nzito kidogo. Sasa mama wa mwenzetu, star mkubwa kabisa, mwanatasnia wenzetu wa burudani, maana sisi tupo katika kiwanda cha burudani vile vile, Lulu Diva, mama yake inajulikana kwamba amepumzishwa pale Muheza Tanga, maeneo ya kijiji cha Mufele kule. Sasa cha ajabu ni maneno ambayo yanazungumziwa mara baada ya kupumzishwa huko Tanga. Kumekuwa na maajabu yaliyoibuka katika makaburi ambako ni makaburi ya ukoo, ni makaburi ya nyumbani kabisa kijijini. Sasa kuna sintofahamu iliyojitokeza katika makaburi hayo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limezua taharuki kubwa zaidi na kumwongezea majonzi mazito mwanadada Lulu Diva, kwamba mpaka sasa hajui ni nini atafanya, na wengine wanasema anafichwa kutoelezwa kabisa kilichojitokeza makaburini. Kwanza kabisa wananchi walijitokeza vema kabisa na walipokea ugeni kutoka Dar es Salaam kwamba karibuni, asanteni kwa kumtia moyo ndugu yetu, lakini karibuni Muheza, hapa ndiyo Tanga nyumbani kwa marehemu ambaye ni mama yake Lulu Diva. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa sana hapo ni kwamba moja ya watu ambao walitoka huku Dar es Salaam walifanya vitu ambavyo havikupendezwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za watu wa huko Tanga. Wanasema wengine walienda wakiwa hawana ile mioyo ya majonzi ndani yao, wakafanya vitu vya ajabu, wakati wengine wanaelekea makaburini kwa ajili ya kumpumzisha mama yake Lulu Diva, kitu ambacho amesema kimesababisha sijui kwa imani yako ndugu mpenzi mtazamaji na wengine tunaamini nini katika mambo haya ya mizimu, wanasema haikupendezwa kabisa. Tunajua kila watu wanakuwa na imani zao huko duniani, lakini Tanga unaambiwa mizimu ya mababu haikufurahishwa kabisa na kile ambacho vijana wengi wa Dar wamekuwa wakikifanya kule. Watu wakinywa pombe kisiri maeneo ya makaburi. Anasema wengine imeonekana mpaka wakawa wanavuta bangi maeneo ya makaburi, jambo ambalo limekuwa si rafiki kabisa. Sasa huenda wazee wa eneo hilo walitaka kutuonyesha kitu na kutufunza adabu, kutukumbusha kwamba wakati mwingine tunapokuwa msibani basi tuwe katika hali ya msiba kabisa. Lakini sambamba na hilo, kitu cha kufurahisha ama cha kutia nguvu zaidi ni kwamba Hajahusishwa Lulu Diva kwa namna yoyote ile na mambo ambayo yameendelea huko. Wengi wamezidi kumpongeza na kumpa moyo zaidi, mpaka wazee wa kijijini huko nao wamejikita na kumpa nguvu zaidi Lulu Diva na kumpongeza sana. Kuuguza mtu si chini ya miaka 7 anauguza, si swala dogo, lakini bado aliendelea kupambana. Miongoni mwa watu ambao wamepitia maswaibu makubwa sana na hakuwahi kukata tamaa ni Ray C. Huyu ni miongoni mwa mastaa ambao kwa namna moja ama nyingine nao waliwahi kupitia maswaibu makubwa sana, changamoto nyingi mno waliwahi kuzipitia. Sasa Ray C naye aliandika ujumbe huu mara baada ya kupata taarifa hizo za kusikitisha na za maajabu kabisa. Aliandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao naomba nikunukulie kabisa, ndo utajua ni kwa namna gani Lulu Diva ameshika hisia za watu wengi sana. Ray C aliandika anasema, kwanza aliweka picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake kitandani na kuandika my superwoman Lulu. So umeuguza my love, umeuguza sana. Upendo wako kwa mama, upendo wako kwa mama yako ulikuwa wazi na wote tuliona. Hata pale alipokuwa na maumivu, lakini bado alitabasamu kwa sababu upendo wako aliuona, my love. Kiukweli ulimpa faraja mno. Hata kwa sisi wa mbali ulitupa amani ya moyo na tulitabasamu kila tulipoona upendo wako kwa mama yako. Wewe ni superwoman, my love. Very strong woman kwa kweli. Akaweka alama ya strong hapo, love na kiss. Akasema pamoja na yote uliyoyapitia na mama yako, lakini ulisimama kama mzazi kwa mama yako. Inaumiza, lakini hakuna namna. Lulu Diva, you are a special, my love. One of a kind. Hapa akimaanisha kwamba ni mtu wa kipekee sana. Mungu akupe nguvu, lia uwezavyo kipindi hiki. Toa machungu ya mama, ila usikae sana kwenye majonzi, bali mshukuru Mungu kwa yote. Mama yako kapumzika sasa, amini alipo yupo salama. Stay strong my love, love you sweetheart. Huu ni ujumbe mrefu kabisa ambao ameuandika Ray C, lakini hakuishia hapo. Alienda kwenye Insta story yake ambako aliweka wimbo wa Lulu Diva ambao alimuimbia mama na kuandika ujumbe ulio andikwa hivi, anasema mwanamke na nusu sio rahisi. Aliweka alama ya kulia kabisa na kushukuru Mungu. Anasema huyu dada kazidi kunipa nguvu za kukubaliana na lolote litakalokuja mbele yangu. Unapokubaliana na hali na kupambana na lolote lililopo mbele yako, basi ujue hayo ndiyo maisha, usiogope. So huu ni ujumbe mwingine ambao Ray C akaenda kuweka kwenye Insta story yake, akizidi kuelezea ni kwa namna gani amekuwa inspired na Lulu Diva, ni kwa namna gani majonzi mazito pia naye yamemfika kutokana na hicho ambacho Lulu Diva amekipitia. Lakini kinachofurahisha ni kwamba juu ya yote yanayoendelea, wengi wanaendelea kumpa moyo na kumtia nguvu zaidi Lulu Diva kwa hiki ambacho kimemkumba, kwa hiki ambacho kimejitokeza. Yani kupoteza mama si jambo dogo hata kidogo. Usikie tu kwa jirani. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, wewe nini ujumbe wako kwa msiba huu mzito ambao umemkuta Mtanzania mwenzetu, lakini mwenye mwana burudani mwenzetu Lulu Diva? Acha comment yako hapo, lakini tuungane na dunia kwa ujumla kutoa pole kwa Lulu Diva kadri uwezavyo. Basi acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele mara baada ya kusubscribe ili uweze kupata video zote tunazozipandisha hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema kabisa, maana inakufanya kuongeza familia ya wana Hatua TV. Nikusihi tu usiende mbali na YouTube channel yetu, maana ni sehemu yako sahihi kabisa ya kupata habari na matukio mbalimbali.
Share kama nilivyokujuza si jambo baya, na nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe. Kila mwisho wa video ya Hatua TV nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo utakayoigusa tu itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa, nikutakie wanachama mwema na nikukumbushe kwamba Hatua TV with you everywhere.